Tutailinda nchi yetu Tanzania kwa ibara ya 27(1) kifungu cha kwanza na kifungu cha pili na ibara ya 28 kifungu cha kwanza. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali kwa sababu kama mnakumbuka waandishi wa habari, hichi kipindi ambacho huu mkataba, ili sakata la huu mkataba wa DP World, mmeona kuna wanasheria nguli ambao kabisa ukiwatazama wanaumia kweli na wanataka kabisa huu mkataba ufutwe kwa sababu huu mkataba hauna, yani ni mkataba ambao hauna manufaa kwa nchi yetu na umelenga kutupoka rasilimali za nchi yetu. Kuna wanasheria kama kina Peter Madeleka ambaye mpaka sasa hivi anashikiliwa kwenye kuta za gereza, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na tutaendelea kupambana naye, ambao walikaa wakakemea mkataba wakafafanua vifungu vingi ambavyo mimi sitaki kuingia sana kwenye hivyo vifungu kwa sababu sio mwanasheria na vifungu hivi vimeshasemwa sana. Kuna wanasheria kama Mwabukusi ambao ni watu ambao wamekuwa wanazungumza, serikali haipaswi kuwaona ni kama maadui. Kuna wanasheria kama kina Bobu Chacha, kuna Dickson Matata, kama hao kuna wanasiasa wengi wazuri, kuna wataalamu wengi wa kibiashara, kwa sababu huu mkataba ni masuala ambayo yanahusu biashara kwa maana ya uwekezaji, ni masuala pia ambayo yanahusu siasa, kwa sababu haya mambo pia yanaendeshwa na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wametia saini pale. Lakini hatuwezi tukakwepa kwamba masuala haya pia ni ya kisheria, kwa maana ya kwamba mikataba ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo lazima tuwaone wataalamu wote hawa, wataalamu wa uwekezaji ambao kweli ni wale wazalendo, watu wanasiasa ambao kama ambao niliwataja hapo, wakina Godbless Lema, wengineo kama hao, wakina Mbowe, ambao wanaweza wakakaa wakamshauri rais kwamba sisi sasa kwenye huu mkataba tutoke vipi? Tumeshaingia choo cha kike au sisi tumeshaingia choo cha kiume kama ulikuwa ni wa kike. Sasa tunatoka vipi hapa? Kwa sababu hili swala hatuwezi tukasema kwamba hata rais akisema leo anaufuta mkataba, sio aibu, ila ni ushujaa. Kujisaisha ni tendo la ushujaa. Wala sisi kama wanaharakati hatutamcheka, tutampongeza, kwa sababu mtu anapopotea kundini lakini anaporudi ni swala ambalo tunafurahi. Kwa hiyo ni lazima awatumie watu ambao wana mapenzi mema kama hao, lakini kuendelea kuwatumia machawa, mtu ambaye hata hajui kusema hajui kusema hata nani, hajui kusema hata monkey is on the tree, anakuja kufafanua huu mkataba. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukasema ni vichekesho. Huwezi ukawatumia watu wale wale ambao wanajiita ni chawa, ambao hawana uwezo wa kufafanua kitu chochote, ambao wanawaza tu. Yani kuna mtu leo hii kwenye nchi yetu anafikiria kwamba akishamiliki V8 maisha yake ni mazuri. Anaamini kwamba akimiliki apartment kama gorofa na vitu kama hivyo ni tajiri. Maisha hayapo hivyo. Maisha hayapo hivyo. Ni lazima tuwajenge watu wetu, wananchi wetu kwenye fikra ambazo wataamini kwamba ifike hatua hata nchi yetu kuwe na wataalamu ambao wataweza kutengeneza V8 hapa ndani, sisi tu export ili tupate hizo dola. Ni lazima tutengeneze vyuo ambavyo vitakavyotoa wakulima, kwa sababu ukiangalia hii nchi yetu karibu ardhi yote ni virgin country. Yaani nikimaanisha kwamba ardhi nyingi haijaguswa. Yaani haijaguswa kabisa. Kwa hiyo hata kama tungewekeza kwenye kilimo tukalima matunda ya kisasa ambayo yana viwango vya kimataifa, tukawekeza kwenye mazao ya kibiashara ambayo yana level ya kimataifa, ina maana sisi tuta export. Yaani ukiwasikiliza mawaziri, ukiwasikiliza viongozi wengi watakwambia kwamba DP World wana mpango, yani ile bandari itakuwa inashusha mizigo mingi sana. Sisi hatutaki kushusha mizigo mingi kwa sababu ukiona nchi inashusha sana mizigo mingi, ina maana sisi tunachokifanya, sisi tuna nani? Sisi tuna export, tuna import, lakini sisi tulikuwa tunataka sisi tufanye nini? Tu export. Yaani kwamba ifike mahali sasa ile bandari pale kuwe na mazao ambayo sisi tunapeleka Ulaya, tunapata dola, uchumi unakuwa. Tunataka mawazo kama hayo. Lakini baadaye mnasema kwamba mtatoa ajira 71,000 sijui. Lakini hizo ajira zipo kwenye kifungu kipi cha DP World? Yaani kwenye ule mkataba kuna sehemu gani inaonyesha? Lakini ukisoma huu mkataba nani article 22, ukienda kwenye article 22 ya huu mkataba, ukienda kwenye article 22 wanakuambia mkataba wa DP World hauwezi ukafanywa mabadiliko yoyote mpaka Dubai wakubali. Ni lazima kampuni ya DP World ikubali tena kwa maandishi, na mabadiliko hayo ni lazima kuridhiwa na kusainiwa. Hiyo ni article 22. Sasa waziri hapa anakuambia kwamba kuna ajira 71,000. Mnapaswa mwambie kwenye mkataba imeandikwa wapi? Kama mnaona Profesa Mruma anajikanyaga kanyaga, amebanwa na mtoto mdogo tu ambaye ni under 17. Hawezi hata kujielezea. Sio kwa sababu hana uwezo, ila kwa sababu mkataba ambao alioingia ni mkataba ambao una vifungu vigumu ambao unatubana sisi. Na kama mnakumbuka, Tundulissu aliukosoa mkataba, lakini baadaye walimzawadia risasi. Sasa hivi sisi tunasema huu mkataba wa DP World ni mbovu. Hata nyinyi waandishi wa habari mkisoma mnajua ni mbovu. Kalamu zenu zinapaswa kufanya uchunguzi na kujua na kuangalia. Tuwe wazalendo wa nchi yetu. Leo hii tuna watu ambao ni waandishi wa habari, asubuhi kwenye matangazo yao ya habari wanafanya comedy, wanapotosha, alafu bado wananchi wanaendelea kuwasikiliza na kufuatilia peji zao na kufuatilia vipindi vyao. Watu ambao wanaleta mzaha kwenye mambo ya msingi. Na ndio maana hata Jokate ya Kati anazungumza. Tunamheshimu sana, tunaheshimu sana tasnia ya michezo. Na mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda michezo, lakini kwenye masuala yanahusu nchi yetu, yanahusu bahari zetu, maziwa yetu na ardhi yetu, sio sehemu ya kupeleka entertainment. Masuala ya bandari zetu na huu mkataba ni masuala ambayo yanahusu biashara, ni masuala ambayo yanahusu nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tusimame na tuseme kwamba sasa basi na huu mkataba urudishwe. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Rais Samia Suluhu, wanaweza wakatoka kwenye hili sakata la DP World kwa njia moja. Kwanza kwa kutokupeleka instrument kabla ya kuanza HGA. Wasipeleke kwanza instrument. Ndani ya siku 30 zile wasiwasilishe instrument. Ina maana mkataba automatically utakuwa umefanya nini? Utakuwa umekufa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hata hiyo njia, wakaitumia hiyo njia. Kama wanaogopa, kama wanaona kwamba njia ya kidiplomasia itakuwa ni shida sana, aidha kama wamekula pesa za watu hatujui, lakini sasa hatuwezi tukawa na mkataba ambao nani kati yetu hapa anaweza akatuambia DP World walipokuja kuwekeza sisi Tanzania walitupa nini? Hakuna hata mmoja. Hamna mtu ambaye anajua waliinvest nini kwenye, waliinvest mtaji wa shilingi ngapi kwenye huu mkataba. Nobody. Hakuna. Lakini tunachoambiwa ni kwamba mizigo itashushwa, mizigo. Kuna yule msemaji wa taifa alisema mizigo tani 51,000. Lakini sisi tunashusha mpaka sasa hivi TPA walikuwa wanashusha mizigo zaidi ya tani milioni 2. Ni milioni 2 nafikiri. Milioni 2. Kwa hiyo tunaona ni watu ambao hata hawajui mikataba. Yaani huyo ni msemaji wa serikali, lakini hajui masuala ya mkataba. Kwa hiyo sisi tunamwambia rais asipeleke instrument kabla, lakini kama asipofuata ya mawazo yetu, si maandamano yetu yako pale pale. Yaani nafikiri tulishia Mnazi Mmoja. Kwa hiyo safari yetu imebaki hatua chache sana kufika pale Magogoni. Hatua chache sana. Hatumuogopi mtu yoyote. Hatumuogopi mtu yoyote kwenye nchi. We are not scared. We are not coward. This is our land. We will fight for our nation every second. Nobody will stop us. Hakuna. Nimesumbuliwa sana. Nimeshakamatwa mara nyingi. Yaani muda huu nikikaa nyumbani kwangu muda wote tu, yani najua nikitoka nikienda barabarani najua naweza nisirudi. Lakini hatuogopi. Hatuogopi. Sasa hivi kule polisi kushakuwa kama geto kwetu. Kwa sababu nikisema nyumbani kuna sehemu nyingine ambapo ni nyumbani kwetu, mimi naendaga mara moja tu kwa mwaka. Sasa pale sasa hivi naenda kila siku, kwa hiyo nimeshaona sasa hivi ni geto langu. Kwa hiyo ninajua kabisa hamna kitu tunachokiogopa. Hakuna kitu tunachokiogopa. Na ni shida kubwa. Kwa hiyo msimamo wetu utabaki kuwa pale pale katika mambo matatu ambayo tuliyazungumza. Jambo la kwanza la waandishi wa habari, hawa tutawaburuza mahakamani. Na swala la pili nimesema kwamba wawasikilize wazalendo ambao wa nchi yetu, wakiwemo watu ambao waliosomea biashara na wanajua masuala ya investment, kwa sababu hili ni swala la kibiashara. Lakini wawasikilize wanasheria ambao niliwataja hapa, ambao ni wazalendo wa nchi yetu, sio wale ambao wanapenda maslahi, wawasikilize. Lakini sisi kama wanaharakati, sisi kazi yetu ni moja. Sisi kazi yetu ni field. Kwa hiyo haya yasipotekelezwa, sisi tutaingia tena field. Kwa hiyo pale tulipoishia sio mbali sana, ni Mnazi Mmoja. Na nafikiri kuanzia sasa hivi, haya ya sasa hivi tukienda tutatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi wasije wakasema kwamba hawa watafanya maandamano bila kutoa taarifa. Tutatoa taarifa. Kazi yetu ni kutoa taarifa. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema tutoe tu taarifa. Kama nilivyotoa taarifa nitatoa vile vile. Sio lazima niende mimi. Sasa kipindi hichi kwa sababu itakuwa ni nchi nzima, wanasheria wetu watatoa taarifa nchi nzima.
Hili swala tunalipinga, na tumeona Nape anazungumza tu, anasema kwamba analaani, lakini wangekuwa, just imagine kama angekuwa ni kijana wa Chadema ndo ameigusa hata ile gari ya mwananchi tu kidogo, leo hii wangepewa kesi ambayo wangekaa milele magereza. Lakini kwa sababu ni watu wao, wanalaani tu kiwepesi wepesi. Hawa watu tumewaona picha zao, kuna baadhi ya picha pia nilituma kwenye mtandao, kuna baadhi ya video zipo na tutawachukulia hatua, kwa sababu hili swala pia lipo polisi, RB tunazo, kwa hiyo tutafungua kesi. Kwa hiyo kwenye hili tunaungana na waandishi wa habari kwa sababu tunataka vyombo vya habari viendelee kufanya kazi yao, kuhabarisha umma, na nyinyi pia msichoke. Kwa leo naomba niishie hapo. Asanteni sana. Na swali la dada yangu Hadia Hamisi wa West TV kuhusu majeraha na hatua gani ambazo nilizozichukua na baada ya kushambuliwa na hao watu. Kwanza ushahidi wa kwanza nafikiri ni PO3 ambayo nilikuwa nimetibiwa nayo, lakini kwa bahati mbaya hapa sijaja nayo, lakini ipo kwamba hata online naweza tu nikawatumia, ipo. Na sehemu ambapo nilipotibiwa pia kuna zile sehemu ambazo nilizoumia, ile nani ile karatasi ya nani ya hospitali ipo, lakini pia kuna baadhi ya majeraha ambayo yapo hapa. Kwa hiyo nafikiri naweza nikawaonyesha, japokuwa yameshapona. Mimi huwa na cover sana mapema ngozi yangu, lakini yapo kidogo yanaonekana. Lakini nina RB nafikiri ambayo pia ninayo hapa kwa ajili ya kuwatafuta watu wangu. Nafikiri iko hapa, nafikiri ninayo. Lakini hatua ambazo tulizosema tunachukua ni pamoja na hatua za kisheria, kwa sababu sisi ni waumini wa haki, ni waumini wa upendo. Kwa hiyo hatuwezi tena tukaenda kuwapiga kama sisi walivyotupiga, ila tutakachokifanya tutachukua sheria. Tutachukua sheria kama tulivyosema, tutawapeleka mahakamani, na tuwapeleki mahakamani kwa ajili ya kutumiza tu sisi wenyewe. Tutawapeleka mahakamani pamoja na wale watu wengine ambao waliwaumiza, ikiwemo waandishi wa habari. Kwa sababu unaona kama waziri wa chombo husika kama kwenye swala hili anapepesa pesa macho kwa sababu ni watu wao. Kwa hiyo hatua kama hizo nitazichukua. Kwa hiyo nafikiri swali lako nitakuwa nimelijibu vizuri sana. Nimelijibu vizuri. Lakini nikijibu swali la kaka yangu Paul wa kutoka Swahili, kwa nini watu wanaokosoa wanakosoa kwa maneno ambayo wanakashfu? Kwanza wakati tunazungumza hivi lazima ulete ushahidi kwamba ni nani ambaye alikashfu, kwa sababu mimi siwezi nikamjibia kila mtu. Kwa sababu mimi kwa viongozi ambao ninawafahamu, viongozi ambao ninafanya nao kazi kwa karibu, kwa wanaharakati ambao ninafanya nao kazi kwa karibu, wao wamekuwa kazi yao ni kuikosoa na kuirekebisha serikali. Na hiyo ni kazi ya chama kingine chochote cha upinzani. Mimi siwezi tu nikaja nikamwambia Rais Samia, yani nikawa naongea naye, ninajua kabisa hapa anaenda kabisa kuliangamiza taifa, alafu niende tu nianze kumwambia jamani rais. Hiyo kauli mimi siwezi nikaongea. Mimi nitakachomwambia ni kwamba sheria za nchi yetu zinasema hivi, fuata sheria. Umeapa kuilinda katiba, kwa hiyo hatutaki kuona unakanyaga katiba. Kama jinsi ambavyo huu mkataba umekiuka sheria, sheria za manunuzi, sheria za nani, za zile wanaziita sheria za kuingia mikataba. Kuna zile sheria za tenda ambazo zipo ambazo zimekiukwa. Uwekezaji, sheria za uwekezaji ambazo nyingi zimekiukwa. Lakini pia tunaona mkataba ulikuwa mezani kwa rais tokea mwaka uliopita 2022, lakini umepelekwa bungeni kwa hati ya dharura. Sasa hapo unaweza ukajiuliza ni udharura upi? Kwa hiyo mtu kama huyo akiwa anafanya mambo kama hayo, huwezi ukasema kwamba huyu mtu unapaswa umchekee. Lakini pia sisemi kwamba tumtukane rais, kwa sababu sisi ni watu ambao tunatetea haki za binadamu. Haki za binadamu hatutetei tu wapinzani na wakosoaji. Haki za binadamu tunawatetea watu wote, wenye vyama, wasiokuwa na vyama, wenye vyama ambavyo haviungani, hatuungani nao, na vyama ambavyo tunaungana navyo, wanaharakati ambao hatuungani nao. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu ambao tunatoa lugha ambazo zipo kisheria, hatuvunji kisheria. Lakini wewe ambaye unasema labda kuna lugha ambazo tunazitumia ambazo sio, unaweza ukatuambia ni sheria ipi ya Jamhuri ya Muungano tumeivunja. Na hili swali niliona ni kama ile ni kama alipozungumzia Tundulissu, wakasema kwamba ametumia maneno ambayo ni ya kashfa. Lakini mimi Sijaona neno la kashfa ambalo unaweza nikasema pale unaweza ukamhukumu Tundulissu, yani kisheria ukasema amevunja sheria hii kumwambia kwamba rais ni hivi ni hivi. Na ndio maana kipindi kile anasema ule mkataba ile nani kamati ya profesa nani Profesa Mroso sijui Mruma ni rubbish professorial, watu wakamaki kweli kweli. Lakini leo hii mnaona kule anapoambiwa, anaulizwa, yani wanaulizwa na watoto wadogo, mtu anakuambia "I was not okay morning." Sasa kinahusiana vipi na wakati vifungu viko pale, mkataba uko pale, wewe unatakiwa utetee hoja kwamba huu mkataba uko hivi uko hivi, wewe unaenda kusema "You are not okay." Sasa ukishasema "you are not okay", hiyo inasaidia kitu gani? Kwa hiyo na hata sasa hivi Tundulissu anavyoambia hivi, mjue kabisa huku mbele mambo haya yatakuwa ni makubwa. Haya mambo yatakuwa ni makubwa kweli kweli. Na haya mambo yanaenda kuliumiza taifa. Sasa mimi sijajua kama sisi wengine labda hii sio nchi yetu, labda kuna nchi nyingine ambayo tofauti na Tanzania ambayo tutaenda. Kwa hiyo haya masuala yanapaswa ndio wananisapoti. Tena wananchi wa kawaida kabisa. Na sapoti nyingine ambayo ninaipata ni sapoti inayotoka kwa Mungu kupitia moyo wangu. Yaani ile natural feeling ambayo ipo kwenye moyo wangu ndio inanipa sapoti. Hata kama nikitaka ku cool down kwenye hizi harakati, kuna kitu kinaniambia Soka, you have to wake up and do something for your country. Hiyo ndio support ambayo ninaipata kila siku kutoka kwenye moyo wangu. Yaani moyo unaniambia kwamba yani nikiacha tu hizi harakati kuna kitu kinanisuta kabisa, kinaniambia hujaitendea nchi yako kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo kwa watu wachache, ambapo naweza nikasema kwa watu wachache kwenye taifa letu. Kwa hiyo hizi harakati tunapozifanya, tunazifanya kwa sababu zinatoka ndani ya moyo. Hatufanyi kwa sababu ya sifa. Leo mimi ningeweza nikafanya kazi nyingine kabisa, lakini tunajitoa kwa sababu ya taifa letu. Hakuna chochote ambacho tunachokipata kupitia hizi harakati, lakini tunafanya kwa sababu ndio kipawa ambacho Mungu ametupatia na ndio Mungu anatutuma, kwa sababu mimi ninaamini sana kile kitu ambacho unachokiona mimi au unachokiona wewe hapo, hakuna mtu mwingine anaweza akakiona. Na ndio maana ukitaka kufanya jambo lolote, kuna kitu ambacho mimi nakiita ni Mungu anaongea na wewe au anazungumza na wewe. Mtu mwingine ukimwambia wazo lako anaweza akakwambia hilo wazo haliwezi likafanikiwa. Mikataba ya ovyo, kuna maridhiano. Kwani tunasema tunahitaji katiba mpya kwenye nchi yetu? Tutaenda kwenye uchaguzi, sababu watu wengi watasema uchaguzi hauwahusu, lakini uchaguzi ndio unawatupatia viongozi wazembe ambao wanakuja kupitisha. Mtu mbunge anapitisha kitu bungeni, ajue amepitisha nini. Nafikiri hao wabunge mmewaona. Sasa mimi siwajui majina kwa sababu mimi siwezi nika concentrate kufuatilia jina la mtu ambaye hajielewi, yani hajui bungeni. Yani unakuwa na mbunge ambaye analipwa posho na mshahara kwa kodi za wananchi masikini kama Watanzania ambao 50% uchumi wao kwa siku hawawezi kukidhi $1.50. Alafu nyinyi bungeni hamjui nini ambacho mmekipitisha. Mliona juzi, nyinyi ni mashahidi. Yaani mbunge anakuambia kwamba pale tumepitisha nani? Tumepitisha makubaliano. Makubaliano sijui maridhiano sijui nini. Kwa hiyo unakuwa na wabunge wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuhakikishe kwenye uchaguzi tunaona kabisa kwamba katiba mpya ambayo tulikuwa tunataka, kwa sababu katiba mpya ndio msingi wa kupata tume huru. Uwezo kusema una tume huru na wakati.